Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Lee, alikuwa anataka kuuza kompyuta yake online. Tunajua wale unaenda Facebook Market kule una upload vitu vyako unauza bwana. Lakini sasa wenyewe haikuwa Facebook Market, ilikuwa ni website ya online ambako unaposti vitu vyako kama Kupatana. Wale mnaokumbuka Kupatana, unapost vitu vyako alafu unauza bwana. Na ni watu wengi sana ambao walikuwa wanataka kununua kompyuta ya mshikaji. Oda ikawa imetoka kwa mwanamke mmoja anaitwa Yon, anataka kununua kompyuta. So alitaka kuangalia kwanza hiyo kompyuta kabla hajainunua na kuikagua kwanza. At the same time, upande wa pili kulikuwa kuna dada mmoja hivi ambaye alikuwa ni interior designer, alikuwa anaitwa Yon. Na Yon alikuwa amemind kinoma kwa sababu wafanyakazi wake walifanya blunder, yani walikosea kufanya vitu kwenye nyumba ya watu ambayo walikuwa wanaifanyia designing ya ndani hiyo. Sasa baadaye tunaona ameenda kuonana na meneja wake, na meneja wake amekasirika kweli kweli kwa kile kilichotokea. Na kwa sababu walikuwa wamekosea, ilibidi watumie pesa zingine kuweza kulipea kile walichokikosea. Sasa akamwambia kwamba sikiliza Soyun, wafanyakazi wako wote watakatwa mshahara wa mwezi huu ili kuweza kupata pesa ya kufanya repair. Lakini akakataa bwana, akasema haiwezekani kuwakatia mishahara wafanyakazi wangu boss. Nadhani jambo la msingi labda mshahara wangu mimi ndio ni usacrifice, yani ni utoe sadaka mshahara wangu mimi utumike kufanyia hayo marekebisho. Kwa sababu aliogopa kwamba mshahara wa wafanyakazi wake ukikatwa itawafanya wawe wamekasirika na wafanye kazi bila juhudi tena kama ambavyo wamekuwa wakifanya, na wapunguze umakini kabisa yani. Sasa bwana Kim akamwangalia Soyun na kumuita darling. Sasa kuitwa darling yani ikamfanya binti awe very very uncomfortable. Mchana ule sasa Soyun akamwambia rafiki yake Choi kile kilichomkuta na namna gani Kim alibehave mbele yake, yani kumuita yeye darling. Yani akaona kama simuelewielewi mshikaji. Soyun pia akaendelea kumhadisia rafiki yake kuhusu kilichotokea kwa wafanyakazi wake na kwamba wanatakiwa kukatwa mishahara yao, lakini yeye ameamua mshahara wake yeye ndo ukatwe mwezi ule. Lakini pia jambo la ziada ni kwamba alivyohama nyumba, yani alikuwa ametoka kuhama nyumba na mashine yake ya kufulia nguo, washing machine, ilikuwa imevunjika na kulipea hiyo mashine ilikuwa ni very expensive. Sasa mwezi huo anakatwa mshahara, lakini pia mashine yake imeharibika na ni very expensive. Lakini rafiki yake Choi akamwambia kwa nini usiachane nayo hiyo ununue mashine nyingine? Akarecommend website ya kwenda kununua vitu vya online, yani ile website ile ile ambayo yule jamaa alikuwa anauza kompyuta yake. Sasa hiyo website ilikuwa ni nzuri sana kwao kwa sababu wanauza vitu vilivyotumika, wale watu wa vitu used. Na yeye mwenyewe tu, yani Choi, alifanikiwa kununua microwave na ambayo ni nzuri kweli kweli na ilikuwa ni bei rahisi. Lakini pia muda huo bwana Kim akawa amempigia Soyun na kumwambia kwamba Soyun, hata tiles hazijafanyiwa vizuri kazi, hazijabandikwa vizuri. Sasa upande wa pili tunamwona bwana Lee, yule jamaa mwanzoni kabisa alikuwa anauza kompyuta yake, akiwa anaiandaa hiyo kompyuta. Kumbuka kuna binti alikuwa anaitwa Yan ambaye alikuwa anataka kuinunua ile kompyuta. Sasa muda huo mtu akaja kugonga nyumbani kwake na huyu jamaa akajitambulisha kama yeye ni kaka yake na Yan, yule aliyotaka kununua kompyuta kwa Lee, na akasema dada yangu amenituma kuja kuangalia kompyuta, ndio maana mimi nimekuja hapa, na kusema kwamba dada yake alikuwa yuko busy kweli kweli, sasa asingeweza kuja hapo, ndio maana yeye amekuja kumsaidia. Sasa bwana Lee alikuwa na wasiwasi kweli kweli kuhusu jamaa na alikuwa anaogopa kwamba yamkini huyu jamaa akawa ni mwizi, lakini akamruhusu aingie ndani kuja kuiangalia kompyuta. Lakini pembeni yake akawa amechukua lungu bwana na kuliweka pembeni in case kama jamaa ni mwizi amtandike na lungu. Lakini bahati nzuri mshikaji akawa amechomoa kibunda pale na kumkabidhi Lee na kumwacha Lee akawa amefurahi kuona kumbe jamaa mtu fresh tu. Lakini bahati mbaya kabla Lee hajashtuka, jamaa akawa amemtandika bwana na kumuua Lee pale pale bwana. Lee akawa amefariki mzee, yani amemtia mabisu ya maana. Lakini baada ya kumuua Lee, yule jamaa akaendelea kukaa pale pale bwana, hakuondoka eti. Lakini message ikawa imeingia kwenye simu ya Lee na jamaa akawa amejibu zile messages na kusema kwamba Lee ametoka, yani anajizungumzia kama ametoka, ameenda kwenye date na mwanamke mwingine bwana. Sasa upande wa pili Soyun yeye alikuwa anapambana na tiles sasa zile ambazo zimekosewa, lakini alishangaa kuona cockroach, mende yani wengi sana ambao wametoka mle ndani bwana. Sasa akiwa anaogopa, unajua wanawake, anakimbia anaogopa mende bwana. Bwana Kim akawa ametokea na amemletea chakula. Na mwamba alikuwa anajua kwamba washing machine ya Soyun ilikuwa imeharibika, Na akamwambia mimi nitakusaidia kuitengeneza washing machine yako. Soyun alikataa, akasema hapana bwana, haiwezekani na nini na vitu kama hivyo, lakini bwana Kim akainsist kweli kweli, akamlazimisha kweli kweli kwamba usijali, mimi lazima nikusaidie. Lakini kabla mazungumzo yao hajafika mbali, bwana Kim akiendelea kulazimisha, rafiki yake na binti akawa amefika Choi, na alipofika pale ikawa awkward kidogo, na Kim sasa kuanza kuangalia mashine hakuweza kuifix, hakuweza kabisa kuitengeneza. Baadaye akawa anaomba eti apewe kofi, apewe kahawa bwana, lakini baada ya kuona vile wakamfukuza pale, ah, toka bwana, ushaanza kuleta uhuni wewe, tunakujua bwana. Upande mwingine sasa tunamuona mtu akiwa ana post kompyuta. Kompyuta gani? Ya Lee kwenye akaunti yake kwamba anaiuza. Kompyuta ile ile ambayo Lee alikuwa anataka kumuuzia huyu jamaa. Lakini sio kompyuta tu, lakini vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na Lee. Kumbuka ameshamuua Lee. Sasa jamaa akaamua kuuza vitu vyake vyote. Sijui PS4 na vitu vingine vingi. Na hivyo vitu vilikuwa vinauzika haraka kwa sababu jamaa alikuwa anaviuza kwa bei rahisi kweli kweli. Sasa upande wa pili, Soyun naye alikuwa anatafuta mashine nyingine, washing machine ya used. Kanataka kununua kwenye website ile ile ambayo rafiki yake Choi alimwambia bwana. Sasa akati anaendelea kuangalia, akawa ameona mashine moja ambayo inafua nguo nyingi sana na kilo nyingi sana, na hiyo mashine ilikuwa inauzwa hela ndogo kweli kweli, kwa sababu tu anayeiuza ile mashine alikuwa anahama anaenda nchi nyingine bwana, bila hata kuwaza mara mbili. Alivyoiona ile mashine akasema mimi naichukua bwana. Akawa ameinunua kule mtandaoni mashine, yani ameioda sasa, na kumwambia muuzaji kwamba amletee nyumbani kwake. Kusema kweli mashine ikawa imeletwa nyumbani kwake, na akawa amemtafuta fundi wa kuja kumsaidia kufanya installation ya ile washing machine yake, kuunganisha pipes, kuunganisha umeme na vitu kama hivyo ili ianze kufanya kazi. Washing machine ilikuwa ni ya kilo 12 bro. Lakini fundi akamwambia, oya, hii mashine mbona ni mbovu, hata haiwaki. Yani sio tu ubovu wa kufua, lakini hata kuwaka haiwaki. Oya, so yuna akawa amemind kweli kweli, na akawa amekasirika kwa sababu ametapeliwa sasa. Na akaamua kuanza kumtafuta yule aliyemuuzia. Sasa issue ni kupata ID ya yule muuzaji bwana. Lakini kwa bahati mbaya ID ya yule muuzaji ikawa imepotea. Siku inayofuata Soyun akaamua kwenda polisi kuripoti hilo jambo lililomtokea. Lakini polisi wakamwambia, kesi hii ni ngumu binti. Inaweza ikachukua miezi 3 mpaka 4 kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Tunajua tena kazi za mtandaoni ni ngumu kutrack. Soyun alishtuka sana kusikia maneno, na detective mmoja anaitwa Ju akamwambia kwamba tumepokea ripoti nyingi sana this time around. Zaidi ya ripoti 100 zikisema kwamba wananunua vitu ambavyo haviko sawa na vile ambavyo vilikuwa vimepostiwa kwenye mitandao. Na kusema kweli inaonekana kuna matapeli wameingia kazini na lengo lao ni kutapeli watu. Soyun akaenda kwa rafiki yake Choi na kumuelezea Choi kile kilichomkuta bwana. Na Choi tena yeye ndo aliyemwambia kwamba katafute washing machine kwenye website ile. Sasa hivi anamwambia oya, kama vipi tu achana nayo mshikaji wangu. Akamwambia hata mimi mwaka jana nilitapeliwa 150,000, hela yote hiyo. Oya, 150,000 sio ya Kitanzania, ni yuan. Yuan. Lakini pia nilitapeliwa hiyo hela hata sikumpata yule aliyenitapeli. Sasa baadaye tunamuona Soyun akawa ameenda kwenye duka la electronics ili anunue washing machine mpya nyingine. Na uzuri tu kwa wenzetu unaweza ukafanya payment kwa installment. Yani tofauti na sisi Bongo ni ngumu sana kupata maduka ambayo unaweza ukaenda kuchukua washing machine ukaanza kulipa taratibu. Sasa wenzetu wana hiyo mipango ya kuweza kulipa taratibu taratibu. Sasa akaamua kuchukua washing machine na alipe kwa installment. Lakini shida ni kwamba ile mashine hawawezi kuideliver leo, ilibidi asubiri siku 2 mpaka mashine yake iletwe nyumbani kwake. Na usiku ule sasa akawa ameenda kwenye laundry na alikuwa hana nguo za kuvaa, ndio maana akaamua kwenda kufua sasa tena kule sehemu ya kulipia. Lakini wenzetu najua hizi laundry zao unajifulia mwenyewe, so unaingia unalipa pale unajifulia mwenyewe. Sasa akati anatoka kufua nguo anarudi nyumbani kwake, palikuwa na ka distance sio mbali sana, lakini ndio hivyo bwana, amebeba nguo kwenye mfuko wa plastiki. Sasa bahati mbaya bwana, mfuko ukakatika, nguo zake zote zikamwagika chini. Akawa amekasirika kweli kweli na kuanza kumlaumu yule aliyemtapeli. Mwambia huyu mpuzi asingekuwa yeye, nguo zangu sasa hivi ningekuwa nimezifulia nyumbani na mambo haya yameisha sasa.
Sasa alivyoingia ndani akaamua sasa kukaa kwenye kompyuta na kuanza kumtafuta ili apate ID yake na amkomeshe kweli kweli. Oya, alitafuta kwa muda mrefu sana. Masaa kadhaa yakamepita, baadaye akawa amefanikiwa kumpata bwana. Na kuanzia hapo akaanza kuandika review mbaya kweli kweli kwenye page ya yule jamaa bwana. Yaani kwenye posti zake zote za yule jamaa binti akaandika na kuchafua kweli kweli. Oya, kumbe yule jamaa tapeli alikuwa ndo yule mwamba ambaye hatumjui sura yake, hatujawahi kumuona, aliyemuua bwana Lee. Hehe, oya patamu. Jamaa kama mind bwana, akaamua kumtumia message Soyun na kumwambia oya, stop. I'm telling you, stop, stop right now. Sasa Soyun alivyoona ile message akasema hii ni challenge, ameamua kuni challenge. Akaendelea kumtia maneno mabaya yule jamaa bwana. Oya, jamaa alikasirika sana kumwambia kwamba nitakuharibia maisha wewe mpuzi. Lakini Soyun hakuogopa hata kidogo na kumwambia yule mwamba kwamba nimekuripoti polisi na itawachukua polisi siku 3 tu kukukamata mpuzi wewe. Jamaa halikujibu bwana. Sasa Soyun alivyoona jamaa hajajibu akajua kwamba tapeli amemuogopa Soyun. Kumbe bwana mwamba alikuwa ni haka mbaya sana, na muda huo kumbe alikuwa amehack simu ya Soyun na kumtafuta ili aweze kujua identity yake. Soyun ni nani, anatokea wapi, anafanya nini. Oya bro. Hii. Sasa siku inayofuata Soyun alichelewa kwenda kazini. Kumbuka alilala usiku sana akipambana kumtafuta jamaa. Na alivyoingia ofisini Kim akamwambia kwa nini umechelewa ofisini? Soyun akamwambia boss bwana, mimi nilikuwa napambana namtafuta mtu aliyeniibia jana usiku. Kim alikuwa amekasirika kwa sababu binti alikuwa amechelewa. Bwana Kim akamwambia marufuku tena kuchelewa kazini, na hii ni last warning kwako, na kumwambia kwamba acha kupambana na watu kama hao. Sasa alivyorudi kwenye benchi lake, Soyun akaona kwenye ile website kwamba Kim mwenyewe kuna kitu anakiuza bwana, speaker. Mchana ukawa umefika na ikawa ni lunch break ya pale ofisini kwao. Soyun akawa amepigiwa simu na watu ambao hawajui bwana. Watu wengi wakawa wanawasiliana naye kwa sababu eti wameona post online ya yeye kwamba anagawa washing machine kama zawadi bwana. Akawa anajiuliza maswali mengi kwamba hawa watu wanajuaje kwamba mimi na washing machine na kwa nini nigawe washing machine? Bure kwa nini? Oya, simu nyingi sana zikawa zinaingia kwenye simu yake. Mpaka baadaye alivyorudi ofisini akaamua kuziignore hizo simu. Baadaye akapokea email kwenye kompyuta yake na pale ndipo akaanza kuingiwa na hofu bwana. Sasa baadaye alivyorudi nyumbani kwake alishangaa kwa sababu watu wa delivery wakawa wanafika, wanaoleta chakula wanafika nyumbani kwake bwana. Wanakwambia tumeleta oda yako bwana. Na hizo oda alikuwa hata yeye hajazi order bro. Can you imagine that? Sasa baadaye ikabidi abandike sign kwenye mlango wake pale na kusema kwamba mimi sijaoda kitu chochote, tafadhali oda hizo sio za kwangu. Akaamua sasa kwenda polisi, kwenda kutoa ripoti na kuambia polisi yale yote ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa alipofika polisi kulikuwa hakuna ushahidi wowote kusema kweli, na ilibidi tu polisi waendelee na investigation zao pale. Na Detective Jiu akamwambia sikiliza, kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea na uchunguzi, tafadhali badilisha simu yako ili kuweza kukusaidia watu wasiendelee kukutafuta. Yaani badilisha namba ya simu. Sasa baadaye Detective Ju akawa ametoka na kwenda nyumbani kwa Lee, kwenda kumtafuta Lee kwa sababu amepewa taarifa kwamba Lee amedisappear, hajulikani aliko. Na alipofika pale, mama mwenye nyumba akamwambia hauruhusiwi kuingia ndani kwenye nyumba yangu tafadhali, kwa sababu hauna search warrant. Yani kuna karatasi ambayo polisi wana isign na viongozi wake kwa ajili ya kuja kusearch kwenye nyumba ya mtu bwana. Sasa alikuwa hana hiyo search warrant, ndio maana bi mkubwa akamzuia pale. So afande akaamua kutoka na kwenda kuonana na Soyun. Soyun kusema kweli alikuwa ni muoga, hata kuingia ndani kwake akawa anaogopa kweli kweli. Baada ya kuingia ndani kwake akaanza kuangalia CCTV na kuona ni nini kilichotokea siku nzima. Lakini kwa bahati nzuri hakupata kitu chochote ambacho kilikuwa cha ajabu bwana. Na muda huo akawa amekutana na yule Detective Ju na afande akamwambia sikiliza bwana, wewe una wasiwasi tu na umechanganyikiwa labda, kwa sababu kama karatasi uliyoibandika mlangoni kwako imetolewa, sio kwamba mtu ameingia ndani kwako bwana. Lakini wakati muda ule wanaongea pale, ghafla bwana, delivery man akawa ametokea pale na chakula na kumwambia Soyun kwamba nimekuletea chakula chako ulichooda bwana. Oya, Soyun akawa amepagawa zaidi. Anasema inakuwaje mimi mbona sijaoda hiki chakula? Sasa Detective Ju akasema twende tukakae pale kwenye restaurant ambayo iko karibu na nyumba yao ili aendelee kufanya investigation bwana. Sasa na muda huo Soyun naye akaamua kubadilisha namba yake ili tu apunguze usumbufu bwana. Sasa Baadaye jioni akawa amekutana na rafiki yake Choi. Choi akamwambia, shoga yangu, inabidi tu uame hapa, maana mimi mwenyewe ninaogopa kwamba kitu kibaya kinaweza kikakukuta shoga yangu. Lakini Soyun akamwambia siwezi, siwezi kwa sababu nimehamia hapa nina wiki tu, sijakaa hata mwezi hujafika, na pia nimeshafanya deposit ya pesa, napata wapi hela nyingine mimi ya kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kukaa? Sasa muda ule Choi akati anaondoka, tunaona kuna mtu yuko kwa mbali akimwangalia bwana. Oya. Hii. Sasa kitu kingine kilichomshangaza Soyun ni kwamba akakutana na mwamba anafanya installation ya CCTV pale kwao, na akati anaendelea kufanya ile installation akampa business card Soyun na kumwambia kwamba kama kitu chochote kitakutokea tafadhali naomba unipe taarifa. Oya. Sasa baadaye tunamuona Soyun akiwa yupo kazini bwana, akawa amepokea message kwenye simu yake, na hiyo message ilikuwa imetoka kwa mama yake. Mama yake alikuwa anataka pesa nyingi sana, anasema AC imeharibika nyumbani, anahitaji pesa kwa ajili ya kufix AC nyumbani kwao bwana. Lakini hilo jambo likamfanya awe very suspicious, yani awe na wasiwasi kwamba kwa haya yote ambayo amekuwa akitokea inawezekana huyu sio hata mama yangu. Sasa akajaribu kumpigia simu mama yake, simu haikupokelewa. Wasiwasi ukazidi kumuingia bwana. Baadaye akaamua kutuma message ya kihuni pale, akauliza kwamba vipi mama, lakini baba anaendeleaje? Kwa bahati mbaya au nzuri, message iliyojibiwa ni kwamba baba yako yupo huko anafanya kazi. Na hapo sasa ndipo alipogundua kwamba huyu sio mama yangu, hawa ni matapeli, wanaendelea kunitafuta na kunisakama kweli kweli, kwa sababu baba yake yeye alikuwa amefariki muda mrefu kweli, na alijua kabisa kwamba huyu anayefanya haya yote ni yule tapeli ambaye amekuwa akimtafuta. Sasa muda huu akiwa amelala, Soyun akiendelea kuwaza na kufikiria mambo ambayo yamekuwa akimkuta kwa siku hizi mbili, mama yake yeye na vitu kama hivyo na deliveries. Ghafla bwana akasikia mlango unafunguliwa ndani kwake pale. Akasema yamekuwa hayo tena. Akakimbia kwenda mlangoni, akashangaa kuna mwanaume anapambana kufungua ule mlango, anataka kuingia ndani. Na yule jamaa akamwambia kwamba nimeitwa na boyfriend wako, ameniambia nije hapa kwa ajili ya kusaidia wewe kulala, kukubembeleza kulala. Usiku wa leo ni spend na wewe. Anyway, ujue kwa wenzetu kuna wakati unaweza ukaoda mtu kwa ajili ya kupumzika naye au ukaoda mtu kwa ajili ya kutoka naye out, unamlipa alafu unaenda naye out. Kama uko mpweke. Sasa ndo huyu jamaa alikuwa ordered pamoja na yule tapeli ili aje nyumbani kwa Soyun kuja kupumzika naye usiku wa leo. Soyun aliogopa sana na haraka akapiga simu polisi. Yule jamaa alivyoona vile akakimbia kweli kweli. Na muda huo bwana, lile tapeli likamtumia message na kumwambia kwamba kwa nini umemfukuza huyo bwana? Akamwambia kwamba tafadhali naomba unipe milioni 5 yuan ambazo zinatakiwa zitumwe ndani ya dakika 5. Ukitaka niache haya mambo yote ambayo yamekuwa yakitokea. Soyun alichanganyikiwa bro. Alichanganyikiwa ile kinoma yani. Na kuanza kufikiria kwamba hivi nikimpa hizi hela kweli huyu mjinga ata stop, ataacha. Akati anaendelea kufikiria pale na kuchanganyikiwa zaidi, oya ghafla tena mlango ukawa unafunguliwa. Na hapo Soyun akawa amechanganyikiwa zaidi, zaidi mara mbili mara kumi ya ambavyo alikuwa amechanganyikiwa mwanzo. Akawa ameamua kukaa kimya huku akiwa analia kweli kweli. Lakini kwa bahati nzuri Detective Ju akawa amefika pale on time na kumkuta yule mwamba pale. Akawa amemtandika kweli kweli bwana. Na walivyomchukua kwenda kwenye mahojiano, wakaanza kumhoji yule jamaa, akasema kwamba nilikuwa niko mtandaoni na browse, na nilikuwa na browse vitu mtandaoni, lakini ghafla bwana nikawa nimepata message kutoka kwa mwanamke mmoja ambaye akawa anatafuta mwanaume wa kulala naye usiku wa leo, na ndiyo maana na mimi umeona hadi nimekula suti kwa lengo tu la kwenda kupumzika na yeye huyo mwanamke. Huyo mwanamke ameniambia hata password ya mlango wake ili niweze kuingia, kwa sababu mimi ningejulia wapi password ya mlango wake. Lakini usiku ule pia Soyun akaendelea kupata message kutoka kwa yule jamaa, zikawa zinakuja usiku kucha. Lile jambo lilimtisha sana kwa sababu tapeli alionekana kwamba kuna kitu kibaya anataka kumfanyia Soyun. Siku inayofuata asubuhi kabisa na mapema, Soyun akatoka na kumfuata Detective Ju na kumwambia tafadhali naomba mumkamate huyo haraka sana. Lakini Detective Ju alikuwa hana majibu kwa sababu hawamfahamu huyo mtu, na akamwambia ninajua unaogopa sana, tafadhali naomba unifuate bwana. Na muda ule sasa Detective Ju akawa ametoka na kwenda nyumbani kwa Lee akiwa na search warrant kwa sasa ili waende kumtafuta bwana Lee. Yule mama mwenye nyumba alipofungua ile nyumba, mlango ule kuingia kule ndani, alishangaa kwa sababu Nyumba ya Bwana Lee ilikuwa empty, haina furniture hata moja, hakuna kitu chochote mle ndani. Na kuanza kujiuliza, inakuwaje Lee amehama hata bila kunipa taarifa? Lakini kilichokuwa kimebaki mle ndani ni friji tu na mapazia. Walivyoona lile freezer liko pembeni na kulifungua, walishangaa kumuona Bwana Lee akiwa amewekwa mle ameganda yani. Oya, akiwa ameshafariki kitambo yani. Polisi wakawa wamekuja pale na kuchukua ule mwili na kuanza kufanyia uchunguzi bwana. Soyun alichanganyikiwa kweli. Alichanganyikiwa sio kwa sababu tu Lee amekufa, lakini akaanza kujiuliza kwamba yamkini na yeye anakwenda kuwa kama Lee kwa kile kilichotokea. Kwa huyu jamaa anavyomtafuta, alipagawa kweli kweli. Sasa Detective Ju akamwambia polisi mmoja amchukue Soyun na aende naye nyumbani. Sasa baadaye wale waliokuwa wanafanya uchunguzi wa mwili wakasema kwamba inaonekana kwamba huyu muuaji aliyeua huu mwili amekuwa akikaa humu ndani kwa muda kidogo, na kulingana na hali ilivyo, jamaa amefanya usafi, amesafisha na hatuwezi kupata hata fingerprint yake sehemu yoyote ya nyumba hii. Kiufupi ni kwamba huyu jamaa alikuwa anajua nini anachokifanya bwana. Na wakasema kwamba hii kesi inachukuliwa na Homicide Department. Lakini kwa sababu Detective Ju alikuwa anatamani kujua hii kesi inaendaje, akaamua yeye mwenyewe na kujaribu kufanya investigation zake. Sasa akati Detective Ju anaendelea na uchunguzi wake, akawa amegundua kwamba account ya Bwana Lee ilikuwa bado iko active kwenye ile website na imekuwa ikiuza vitu vingi kweli kweli kwa muda mrefu sana. Mpaka siku ya juzi ndo ile account imemaliza kuuza vitu ambavyo ilikuwa inauza bwana. Na marafiki zake na Lee wakasema kwamba Bwana Lee alisema ameenda huko Busan, lakini sasa walivyofanya investigation haikujulikana au haikuonekana kwamba simu yake imeenda Busan hata mara moja. Na simu pekee ambayo simu ya Lee ilipiga ni pale aliponunua freezer. Kumbe bwana, lile freezer lilinunuliwa baada ya kuuzwa vitu vyake, likanunuliwa lile freezer na kuweka mwili wake mle ndani. Na hapo Detective Ju akawa anajua kwamba mtu aliyemuua Lee yamkini ndo yule yule ambaye amekuwa akimtishia Soyun. Lakini pia mwenzie pale akamwambia kwamba kuna mtu mwingine, shahidi mwingine ambaye pia amekuwa akitishiwa sana kama ambavyo Soyun amekuwa akitishiwa. Sasa Soyun akawa ameamua kutaka kuhama kwenye apartment yake kusema kweli, kwa sababu alikuwa anaogopa kweli kweli. Na alivyoenda kwa landlord, yani mwenye nyumba, akamwambia kwamba Soyun, ukitaka kuhama lazima ulipe fee, yani lazima utoe hela kwa ajili ya kuvunja mkataba wako. Oya, hehe, patamu hapo. Na kumbuka Soyun alikuwa hana kitu. Sasa kwa sababu hiyo Soyun akasema nitafanyaje sasa, ngoja nivumilie tu. Na alivyoingia ndani ya nyumbani kwake kule, akawa ameona kwamba hali ya hewa iko tofauti sana, yani ilikuwa ni ya uoga mkubwa sana. Lakini pia at the same time kuna mtu alikuwa anafanyiwa investigation ambaye alikuwa ni witness, na huyu alikuwa anaitwa Hygiene. Akasema kwamba miezi kadhaa iliyopita alinunua kitu kwenye marketplace, yani kwenye hiyo website, kwa sababu bidhaa yake ilikuwa haijaletwa na alishalipa. Akaanza kumtafuta yule muuzaji na kutafuta ID ya yule muuzaji, na alivyoipata akampa review mbaya kwelikweli na kuandika kwamba watu wasinunue bidhaa zake na huyo muuzaji ni tapeli. Akamwambia tangia muda huo nimekuwa nikitishiwa kweli na watu wa delivery wengi sana wamekuwa wakiniletea vitu ambavyo sijaoda, wakati mwingine wanagongana hata watu wawili kwa pamoja. Akamwambia pia huyo tapeli pia alihack social media zangu zote, na usiku mmoja huyu jamaa alifika nyumbani kwangu, lakini bahati nzuri namshukuru Mungu nilifanikiwa kutoroka na nikakimbia. Sasa muda huo Soyun naye akiwa nyumbani kwake akawa anahisi kwamba kuna mtu ameingia ndani kwake. Akaamua kuwasiliana na rafiki yake Choi. Akamwambia tafadhali naomba uje nyumbani kwangu shogangu, kwa sababu sina amani. Lakini pia Choi akamwambia hapana, mimi leo sitoweza kwa sababu mamangu mkwe yupo nyumbani, so kwa maana hiyo mimi siwezi kutoka nyumbani. Lakini bahati nzuri kulikuwa kuna polisi pia nje ya nyumba yake Soyun, walikuwa wanalinda pale. Na ilipofika asubuhi Soyun alivyotoka kwa ajili ya kwenda kazini, nao polisi wakageuza gari yao na kuanza kusepa. Sasa Soyun alipofika kazini akawa anabishana na mmoja wa wafanyakazi wake anaowasimamia pale. Bwana Kim akawa ametokea na kumwambia, Soyun sikiliza, najua umechoka sana, tafadhali nenda nyumbani ukapumzike, unapitia mambo mengi sana. Akasema asante bwana. Akageuka na kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani kwake alishangaa kumuona Bwana Kim naye amefika nyumbani kwake. Soyun akamwambia kwa nini uko nyumbani kwangu? Kim akasema kwamba nina wasiwasi sana kwa yale yote ambayo yamekuwa yakikutokea, na ndio maana na mimi nimeamua kuja hapa angalau kukupa company na kukusaidia. Soyun akamwambia aondoke bwana. Lakini Bwana Kim aka insist kwamba Tafadhali naomba nikae pamoja na wewe. Lakini ghafla bwana, Kim akawa amekasirika na kusukuma mlango kulazimisha kuingia ndani. Wakaanza kubishana pale bwana. Soyun akavuta mlango, mlango ukabana mkono wa Kim na Kim akawa ameumia. Kwa bahati nzuri Soyun akawa amefanikiwa na kubana mlango wake. Sasa kabla Kim hajaondoka akamtukana kweli kweli. Lakini baada ya kutulia na kuvuta pumzi pale, Soyun akawa ameshtuka kweli kweli, kwa sababu ilionekana kama ndani kwake kuna mtu aliingia na kuoga na kufanya vurugu kweli kweli mle ndani. Lakini pia kompyuta yake ilikuwa imehakiwa bwana. Akawa amewaita polisi haraka. Polisi wakawa wamefika pale na kuanza kufanya investigation zao bwana. Walivyoangalia CCTV camera wakawa wamegundua kwamba kuna mtu alikuwa amevaa helmet ndiye aliyeingia mle ndani. Lakini kwa bahati mbaya pia memory card ya kwenye CCTV imechukuliwa. Sasa ilipofika usiku, Soyun akawa ameota ndoto mbaya na kuzimia bwana. Detective Ju akaja akamchukua na kumpeleka hospitalini kwa kile kilichomtokea. Lakini pia baadaye akiwa kazini, Detective Ju pamoja na mwenzie akawa ameripoti kwamba, akamwambia Detective Ju, kuna kesi kama hizi nimezisikia kwenye kituo kingine cha polisi ambako watu ambao wanafanana kabisa na kesi ya Soyun wanatendewa vitu sawa kabisa na hivyo ambavyo vimekuwa vikifanywa huko. Na kwa bahati mbaya zaidi hizi kesi haziendi kokote kwa sababu hakuna evidence. Sasa bwana, baadaye tunamuona Soyun akiwa anatoka hospitalini na ile anaingia kwenye gari akaamua kumpigia rafiki yake Choi. Ile anapiga simu kwa Choi, ghafla bwana simu ikawa diverted kwenda kwa Tapeli. Tapeli akawa ameihaki simu bwana na akamwambia kwamba wewe mpuuzi, kama unataka haya yote yaishe, tafadhali naomba unitumie milioni 10 yuan, sio 5 tena kama ambavyo alikuwa anataka awali, na kumwambia kwamba na hizi hela nataka uzilete cash wewe mwenyewe, na unavyozileta hakikisha umezima simu na hauko na mtu mwingine yeyote. Bwana we. Jioni ile Detective Ju alikuwa amepagawa sana kwa sababu alikuwa hajui Soyun yuko wapi, simu yake haipatikani na alikuwa hawezi kumpata tena yani. Sasa baadaye alivyorudi kituoni na kuanza kufuatilia simu yake, wakagundua kwamba simu yake mara ya mwisho iliwashwa muda fulani bwana. Sasa Detective Ju akiwa kwenye gari yake bado na yeye, ghafla bwana lile jamaa likaa limemwattack, akawa ametandikwa mpaka Detective Ju amezimia, na wafanyakazi wenzie muda huo wakawa wameshtuka sasa na kujua kwamba yamkini huyu mpuzi yupo hapa karibu na yupo karibu na nyumba ya Soyun, na muda wote huo huyu jamaa amekuwa akimwangalia na kumchunguza Soyun. Sasa baada ya kumtandika Detective Ju, kwa sababu Detective Ju alikuwa karibu na nyumbani kwa Soyun, jamaa likatoka na kwenda mpaka kwenye apartment ya Soyun. Sasa kwa bahati mbaya Kim yakamkuta bwana, kwa sababu Kim alikuwa amekaa pale mlangoni anamsubiri Soyun. Jamaa likamkamata Kim na kumtia visu vya maana mpaka jamaa akawa amedanja bwana. Dakika kadhaa baadaye Soyun akawa amefika nyumbani kwake na kuingia ndani, na ile anataka kulala tu akawa ameshtuka na kugundua kwamba kuna mtu ameweka CCTV ndani ya nyumba yake bwana. Lakini alishtuka zaidi baada ya kuona mwili wa Kim ukiwa kwenye balcony pale kwenye nyumba yake. Alichanganyikiwa kweli kweli, na ghafla bwana akawa ameganda kama ametiwa kwenye barafu baada ya kugundua kwamba lile jamaa lilikuwa liko nyuma yake. Bwana we, kumbe mtu ambaye amekuwa akimtesa kwa namna hiyo siku zote ni yule jamaa, yani yule fundi wa CCTV aliyekuja kufanya installation ya CCTV pale nyumbani kwao siku ile, hadi akampa nini business card yake bwana. Jamaa likali limem knock down na binti akawa amezimia. Lakini kule nje Detective Ju akiwa amezimia kwenye gari yake, mwenzie mfanyakazi mwenzie akawa amefika pale, na alivyomuona jamaa akiwa amezimia akaanza kupiga simu na kutafuta ambulance ije mchukue, lakini pia akiwa anakimbia kwenda kumtafuta Soyun. Ghafla muda huo gari ikawa imekuja, wangu wangu, gari nyekundu inataka kumgonga jamaa. Jamaa akawa ameruka na kugundua kwamba yule yamkini ndiye huyo jamaa ambaye amekuwa akifanya hayo matukio. Jamaa akaanza kumkimbiza bwana, lakini bahati nzuri Detective Ju naye akawa ameshtuka muda huo, naye akaanza kuwafuata kwa nyuma bwana. Oya, ikawa ni kukimbizana sasa. Yule jamaa, yule afande mwingine yule akawa amemkaribia kabisa yule mshikaji, anamgonga kwa nyuma, lakini jamaa akawa anaendesha chuma kwa spidi ya maana yani. Sasa muda huo pia Soyun akawa ameshtuka kutoka kwenye kuzimia, na alivyoona jamaa anaendesha gari kwa spidi vile, akawa anajaribu kutaka kumzuia, lakini ile gari ilikuwa iko kwenye spidi kali sana kiasi kwamba Soyun akawa inabidi ajishikilie sasa kwenye siti za nyuma. Na Detective Ju akawa amwambia jamaa yake kwamba hakikisha unaligonga hilo gari haraka ili uweze kumzuia huyo jamaa. Oya, yule mwamba hakutaka kabisa kusimamisha gari yake bwana.
Akaendelea kuiwasha moto mbaya, akaiwasha moto vibaya mno mpaka baadaye akajikuta amegongwa na lori. Lakini sio gari tu ya yule jamaa ilotapeli, lakini pia gari ya yule detective mwingine na yeye ikawa imegongwa, jamaa akawa amelala mzima kabisa. Na Detective Juu alivyofika pale akashuka haraka kwenda kumwangalia mwenzie, akakuta mwenzie amezimia bwana. Lakini pia Soyun alikuwa pia amezimia na yule tapeli alikuwa anajaribu kufanyaje kutoroka, yeye alikuwa yuko fiti bado bwana. Sasa Detective Juu alivyoona kwamba Soyun ndiye aliyeumia, ikabidi aite ambulance muda ule. Soyun pamoja na yule afande mwingine wakawa wamebebwa na kukimbizwa kweli hospitalini haraka iwezekanavyo. Oya, yule jamaa walijitahidi kumsave, lakini kusema kweli ilibidi aingie kwenye koma yani. Oya bro, ni noma sana. Sasa siku inayofuata Detective Juu akawa ameenda kwenye homicide kuulizia kuhusu jamaa. Wakamwambia kwamba wamepambana kweli kweli kumtafuta huyu jamaa, lakini hajawahi kuonekana kwenye CCTV hata moja. Na wameamua kupotezea hiyo kesi kabisa, kwa sababu pia ilikuwa ni order kutoka kwa viongozi wao wa juu kwamba waachane na huyo jamaa kumtafuta, kupambana naye. Sasa siku chache baadaye Detective Juu akawa amepewa taarifa kwamba yule colleague wake, yule jamaa mwenzio walikuwa wanafanya wote kazi, amefariki. Walijitahidi kumsevu madaktari lakini imeshindikana. Sasa amekufa. Akatoka baadaye na kwenda kuonana na Soyun na akamwambia yale yote yaliyotokea. Kumwambia Soyun kwamba ni ngumu sana kumkamata huyu jamaa, haonekani kwenye CCTV yoyote. Viongozi wa juu wa homicide wamesimamisha hii kesi, wamesema tuachane nayo, inapoteza muda. Yani ni mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo yanakuwa magumu kwenye hii kesi. Na binti akajua kabisa kwamba hii kesi ni ngumu na itafanya kwamba maisha yake yawe hatarini siku zote. Hajui nini atakachokifanya pia. Sasa Soyun akaamua kuweka nguvu zake zote kuweza kumsaidia Detective Juu bwana. Akiwa kwenye treni akawa amesikia baadhi ya wasafiri wa mle ndani ya treni wakizungumza na kusema kwamba hizi bidhaa ni bei rahisi kweli kweli, wakiwa wanaangalia ile website kwenye simu zao. Na hapo akawa amegundua kwamba ndo yule yule jamaa na ndo ilikuwa target ile ile, kwa sababu hata wale walikuwa wanazungumza kwamba huyu anataka kuhama, anaenda nchi ya nje, so ndo maana anauza hizi bidhaa zake kwa bei rahisi kiasi hiki. Sasa baadaye akaenda kumwambia Detective Juu na kusema kwamba hii tutatumia kama plani yetu ya kumkamata huyu jamaa. Cha msingi ni kufanya kwamba to create account nyingine ambayo iko mbali kabisa na majina yetu na namba yetu, na aanze kufuatiliwa kwa staili hii. Taagiza vitu ili aondoe suspicion. Pia binti akaongezea kwamba mimi nishaye kumuona yule mtu mara moja akiwa anafanya installation ya CCTV. Sasa nikimuona tu nitamjua bwana. Basi wakaanza huo mpango bwana. Wakaamua kuanza mpango wao wa kumdaka huyu jamaa. Walichokifanya wakawa wamecreate hiyo account na kuorder bidhaa kutoka kwake. Jamaa akawa amekubali waende waonane ili aweze kukabidhi bidhaa. Sasa siku ilipofika wakawa wamekutana bwana. Soyun amekutana na yule jamaa uso kwa sura, huyu hapa usoni kwake. Bahati mbaya sasa Detective Juu alikuwa yuko mbali kwenye foleni. Foleni ilikuwa ni kubwa na amechelewa kufika pale on time. Na Soyun siku ile alijua kwamba anaenda kuonana na mtu ambaye ni mwanamke, sio yule jamaa ambaye amekuwa akimsuspect, kwa sababu kwenye mtandao ilionekana kwamba mtu anayeuza hiyo bidhaa alikuwa ni mwanamke. Lakini kwa bahati mbaya afande alikuwa yuko kwenye foleni na alivyoenda kukutana naye jamaa alikuwa huyu hapa mbele ya uso wake bwana. Lakini kwa bahati nzuri yule tapeli alikuwa hajamshtukia na kumjua kwamba huyu ni Soyun. Sasa bwana, akati wanaongea pale afande naye ikabidi aanze kuwahi bwana. Lakini binti akamwambia kwamba kusema kweli mimi nataka ni test hivi vitu kwa sababu kuna siku nishaye kununua vifaa ambavyo havikuwa vizuri. Tafadhali naomba unipe muda wa kutest hivyo. Lakini Soyun alikuwa amepanic kweli kweli. Na huyu jamaa akawa suspicious kidogo baada ya kumuona Soyun amepanic. Basi wakawa wamekubaliana na wakatoka kwenda nyumbani kwa Soyun. Walipofika pale, yule jamaa akawa anasubiri nje nyumbani kwa Soyun. Lakini muda huo Soyun akawa amewasiliana na Detective Juu na kumwambia kwamba ndio yeye na yupo bado nje ya nyumba yangu bwana. Sasa Soyun alipofungua tu mlango, ile jamaa likawa limemtandika na binti akawa amezimia pale pale bwana. Likauvuta mwili wa binti pale na kusogeza vizuri bwana. Na hapo sasa ili tapeli likaanza kuangalia around kwenye hii nyumba bwana. Anaangalia vitu vya kuuza sasa, kwa sababu alikuwa ashafikiria kwamba hapa binti namuua. Umeona? Ile anageuka akashangaa kuto kumuona Soyun. Kumbe bwana Soyun alijifanya kwamba amezimia, lakini alikuwa hajazimia na ametoroka sasa na kujificha. Sasa jamaa baadaye wakati anaenda kumtafuta limemkamata mle ndani. Na Soyun akamwambia kwamba sikiliza bro, umeonekana kwenye CCTV na unarekodiwa na polisi wanakuona, wanakuja sasa hivi kukamata.
Lakini likamwambia sijali, ninachohitaji mimi ni kukuua wewe, hakuna kingine ninachotaka kukifanya. Likawa limechukua kisu na kutaka kumchoma choma binti wa watu, lakini kwa bahati nzuri Detective Ju akawa amefika pale on time, akawa amemlukia yule tapeli bwana, na ili tapeli likawa limemtia bisu Detective Ju bwana. Bwana we, wakagombana na Detective Ju, kusema kweli alikuwa amepigwa na ameumizwa kweli kweli. Sasa bahati nzuri Soyun muda ule akawa amekuta ile gun ya kugongea misumari, kwa sababu misumari unaweza ukatumia, kuna gun za kugongea misumari bwana. Akawa amechukua ile gun na kuanza kumtandika nayo yule nani, yule tapeli bwana. Bahati mbaya baadaye zile misumari zikawa zimeisha mle ndani. Dude likamgeukia na kumtandika vibaya sana Soyun. Lakini kwa bahati nzuri pia Detective Ju akawa ameamka muda huo baada ya kutandikwa sana, akawa ameliataki dude lile na kulikumbatia, alafu akaluka naye dirishani bwana, kutoka gorofa ya 4 mpaka chini. Na walivyofika chini, ili dude bwana lilikuwa bado liko hai bwana, kwa sababu Detective Ju alichokifanya akawa amelitumia lenyewe, na wakiangukia popote yeye ili dude ndio liwe gadi yake bwana. Lakini jamaa lilikuwa bado liko hai bwana. Sasa wakiwa pale chini juu ya gari waliloliangukia pale, lile dude likataka kumuua na kumkaba Detective Ju pale pale. Bahati nzuri sasa Soyun akawa ameshuka haraka kwenye lifti na kwenda kulikamata lile jamaa, na hapo sasa Detective Ju akawa amefanikiwa kulikaba shingoni lile dude mpaka likakata roho pale pale bwana. Na baada ya hapo maisha ya binti yetu Soyun akawa amerudi kawaida kabisa ambavyo amekuwa akiishi hapo awali. Asante sana, asante sana, asante sana. Oya, ninawakubali kinoma noma. Kama umefurahia filamu zetu, tafadhali like video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Ninawapenda ile kinoma noma.